Sema jana, sema leo, Yanga alinipotezea upepo kabisa.
Ilikuwaje? Goli kati inaingia pale.
Goli lilivyoingia nilikuwa kwa Vunja Bei, nilikimbia supersonic speed. Hadi saizi Vunja Bei hajui Mwijaku anaondoka saa ngapi. Nilitoroka pale. Kuna mtu aliniona?
Oh, jana ulipotea ghafla pale, hatukukuona pale.
Ni wewe huwezi kubaki wewe. Goli ushafungwa unabaki unafanya nini ndugu yangu?
Tunakuona nyumbani.
Pale nilichukua bodaboda. Nilichukua bodaboda. Unajua mimi nina bodaboda inaitwa King Boss. Ile bodaboda niliitia mafuta full tank, nilikimbiza haraka, nimevaa matambara mtu hawezi kunijua. Nimefika nyumbani nikajifungia, nikasema mke wangu akaniambia hichi kinalala. Hichi kinalala unalo baba. Kiukweli bwana, mpira nimeamini mpira sio kitu cha masiara. Mpira usiushabikie sana mpira. Yaani sasa hivi nataka Mungu, namuomba Mungu nitoke kwenye mpira, nipende kiasi nisipende sana. Mpira ni hatari sana.
Umeandika kwamba ningeishije bila hii pisi.
Kiukweli mimi yule ndio tajiri yangu. Hivi leo mimi ningeishi bila Alice Godfrey Mcharo, mimi ningekuwa takataka mjini. Kwa sababu yani bila yeye, unajua Mungu anakupa mtu ambaye atakusaidia. Mimi mwenyewe ni macho juu. Yule mwanamke ndo ananituliza. Ningepata mwanamke gani wa kunituliza? Maana mimi kuna muda nipo juu juu. Mke wangu ananiambia tulia, speed punguza, kaa hapa. Kuna siku anafunga, anachukua funguo za gari zote leo utoke. Anafunga gari zote utoke. Nitapata mwanamke gani ambaye atanijulia? Hivi mimi ningekuwa mgeni wa nani jamani?
Sasa.
Na nilikuwa naangalia nione, je, pale Jangwani kuna wazee wana hekima? Nilikuwa napima, au ndo wazee wote ni kama mzee Magoma? Nilifanya maksudi. Na hii naomba mnielewe, nilikuwa na kwa sababu wazee wa Simba na waelewa wana hekima. Nikataka kujua, je, wazee wa Yanga wana hekima kiasi gani? Au ndio akili zao kama za mzee Magoma? Nione, nilikuwa sikufuta kauli yangu, niwaone wataingia na kijana, watakuja nyumbani kwangu. Wangekuja nyumbani kwangu ningesema baba wa taifa alichotuambia hatuna wazee wa maana. Lakini leo naweza nikasema Dar es Salaam Young African chini ya Rais Engineer Hersi wakiwa na msemaji wake Ally Kamwe, wanao wazee ambao wanatakiwa kuheshimiwa, kutunzwa, kutazamwa, ni wazee wenye hekima. Lolote watakaolisema wazee pale wa Yanga wawasikilize. Kipimo chao mtihani wamewini. Wamemwambia Ally Kamwe, weka makalio yako hapa, kaa chini, huwezi kwenda kuchukua mke wa mwenzio aliompatia tabu takriban miaka 15 kumtafuta na kumpata leo ukamchukua kiholela holela.
Sasa.
Makofi kwa wazee. Makofi kwa wazee wa Yanga.
Sasa.
Makofi kwa wazee wa Yanga.
Sasa.
Leo kwa mara ya kwanza nasubutu kusema timu zetu mbili Simba na Yanga zina wazee wanaojitambua, sio kina mzee Magoma.
Simba goli moja leo tunaona amsha amsha huko Ally Kamwe muda huu na watu, mashabiki wa Yanga wanaenda nyumbani kwa Mwijaku kumchukua mke wao. Mwijaku alikuwa sawa kwa kile ambacho alikifanya, alikizungumza?
Kwa mujibu wa yeye mwenyewe anasema alikuwa sawa kwa sababu alikuwa kwenye utani, lakini mimi kama dada, kama mwanamke, kama mfanyakazi mwenziwe, ni kwa tunaomba na kumsihi, nimemsihi tukiwa pamoja na pia naendelea kumsihi na hapa asirudie tena kutumia mke kama swala la labda bidhaa au labda anaweza tu kumpa yoyote au akabeti au akatolea mfano kwa chochote tu ambacho ni cha kama kama kumdhalilisha, huwezi mkeo kumpa mtu mwingine. Asitumie tena, asirudie tena. Tunajua ni utani, tunajua ni michezo, lakini tuangalie na kauli zetu, tuangalie na vitu ambavyo tunatania. Sio mume, sio mke. Sasa siku mwangalio wangu dabi we nifungwe liwangu aondoke, ninakuwa na machungu mara timu yangu imefungwa, mume wangu kachukuliwa. We.
Inawezekana labda ulitoa watu hakuiona. Harmonize na Posh Queen sasa hivi inasemekana wako pamoja.
Mnacheza shere wewe. Posh Queen hawezi kumwacha Harmonize, maisha yako pale. Utaondoka utaenda wapi? Posh Queen hawezi kumwacha Harmonize, pale ndo maisha yalipo. Anaondoka anakwenda wapi? Harmonize ana hela, kaja na mkampuni wa kubeti ule, anaingiza mihela, Posh anahesabu. Mwacha enjoy.
Watu wametia na block nasema.
Haija mnacheza shere nyinyi hapo, si mnachekeshwa mpate content, mngeishi vipi? Wewe utaona kesho, utaona hao wamerudiana. Wewe Posh anaweza kumwacha Harmonize? Harmonize tajiri.
Inasemekana kwenye
Kwani mwanzo si mlisemaga wameachana, kampiga Poshi kidimbwi, sio nini, mkafungua midomo juu, mnaona wanacheza aya aya.
Tumeona DJ7 amerudi baada ya Posh kuachana na
Njaa mbaya, njaa mbaya.
sio kwamba kwa kuwa Posh kaondoka.
Yule yule karudi, Poshi hajagombana na Harmonize.
Watu wana connect vidoti.
Poshi karudi, DJ7 karudi, Poshi yupo anamfanya makeup uwanjani Harmonize. Hao mjaona hiyo clip? Ni waandishi wapi? DJ7 mimi nilijua tu huu njaa ikimpiga atarudi. Mdomo maneno yote aliyosema kaeka mfukoni sasa hivi. Kaka hapo anakula. Huwezi kushindana mwenye hela. Che, mwenye hela mheshimu. Mimi nilijua tu huyu njaa ikimpiga atarudi. Sio hapo karudi sasa hivi.
Kavaa mitumba, unaona alivyokonda. Akapa stejini unamwangalia, huyu ndio DJ7 kweli? Kakonda kapauka.
Anaambia mpige wimbo huu, anapiga mwingine.
Kachanganyikiwa. Njaa mchezo, ajala na siku 7 pale. Mimi nikwambia DJ7, acha mdomo. Wazao tuna midomo tuna hela. Sisi tunafanya midomo tuna hela. Ukibanwa huku unakula zako hela zako huku una enjoy. Wewe umebanwa kidogo tu, una show, una nini? Amekaa Mbezi kama kamia Tabata, Tabata kama kamia Mburahati. Harmonize kaambia rudi Mbezi Beach.